Nikasema nichukue karatasi niandikie kwanza wale wote waliopeana, alafu na waliopeana na wenye watoto. Si utaniandikia? Sema wewe niandikie, mimi nawakumbuka. Nikaenda kuchukua karatasi. Sasa kwenye kuchukua karatasi huko nikijua kabisa kwamba hii kesi ni ngumu, nikachelewa. Karatasi zimo, nikasema karatasi nimeziacha kwenye gari, nimeziacha wapi? Bado nikaziacha. Nikaja nikasema sasa kwa kuwa muda umeenda, twende tukale, alafu tukimaliza kula tutakuja tuendelee na nini na hii kesi. Tukaomba, tukatoka nje. Sasa wakati wa kuomba nikasema mtu mmoja atuombee, hakupatikana hata mmoja. Hakupatikana. Nikaomba, nikatoka nje. Nikamwambia mama, nakaa wapi? Akasema nakaa kule juu juu kabisa. Kule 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 ndio nakaa. Mpakani na kanisa. Nikasema nitakuja nitafute karatasi, nitakuja utaniandikia. Kwa hiyo wakati chakula kinaandaliwa, mimi nikachukua karatasi, alafu nikaanza kupanda kule. Napandia sehemu ambayo kila mtu ananiona. Kuna kitu natafuta. Nikawa napanda napanda, baadaye mzee mmoja akaniita, mchungaji, chakula tayari. Nikasema, baadaye mke wake naye akaniita, pastor, kitapoa. Nikasema tayari, ngoja nirudi tu. Nikarudi. Roho Mtakatifu anafundisha kanisa, hataki mtoto wake hata mmoja kanisani aonewe. Tena kila mtoto wake atendewe haki. Alipomaliza ndipo Roho Mtakatifu sasa anapoelezea kanisa, akaanza kulifundisha kanisa namna ya kwenda kuhubiri, namna watakavyofanya kazi ya Injili ambayo Yesu alikuwa amewatuma. Kwa hiyo akaliandaa kanisa. Katika Matendo ya Mitume 13 fungu la kwanza mpaka la 3 anaanza kulielekeza kanisa mfumo wa kupeleka Injili, mfumo mzuri wa kupeleka Injili, jinsi ya kupeleka watu kufanya kazi ya Injili. Roho Mtakatifu anafundisha. Na ndio maana moto huu unasema nanyi mtapokea nguvu. Soma.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba, Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Sasa unasikia Roho Mtakatifu akawaambia. Sasa kwa hiyo Roho Mtakatifu kama ni upepo angesema. Roho Mtakatifu sio upepo, ni nafsi ya Mungu. Akasema nao na akasema nataka huyu na huyu ni watume. Fungu la 4.
Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao.
Itosha. Na siku zote Roho Mtakatifu hawa kanisa la awali walikuwa wanasikia sauti yake, anasema nao, anawaelekeza katika utume wa kanisa. Na hata hawa aliowapeleka kuna maeneo anawazuia, anasema hapa msiende, hapa nenda, hapa usiende. 16 Matendo ya Mitume fungu la 6 mpaka 8.
Matendo ya Mitume sura ya 16 fungu la 6, neno la Mungu linasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu Hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia wakateremkia.
Kwa Roho Mtakatifu alikuwa anawazuia kwamba hapa msiende, hapa nenda, hapa usiende, kwa kuwa Roho alikuwa na wajibu, na Yesu alikuwa amesema akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yangu, juu yenu, ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Roho Mtakatifu ndiye aliyeelekeza mfumo wa kumtolea Mungu, ibada ya matoleo, ibada ya zaka na sadaka. Katika Matendo ya Mitume 4 fungu la 23, Matendo ya Mitume 4 fungu la 31, mitume wakajazwa upya na Roho Mtakatifu. Na baada ya kujazwa kanisa hili changa, baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, Mungu akaanza kuwaonyesha namna ya kushughulika na matoleo. Katika sura ya 4 fungu la 32, anza hapo 32.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu ile vilivyouzwa. Fungu la 35, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
Na Roho Mtakatifu alifuatilia kwa karibu utoaji wa watu wote, na kama kuna kasoro, Roho Mtakatifu alifanya marekebisho. Kwa mfano, katika Kornelio sura ya 10 fungu la kwanza na la pili,
Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ikupasayo kutenda.
Kornelio ameona maono, akiwa anaomba, alikuwa anatoa sadaka zake, anawapa watu. Mungu alimkubali kwa kuwa nuru yake ya ibada ya matoleo ilikuwa namna hiyo, na alikuwa sio Mwisraeli, alikuwa Mrumi huyu kutoka Italia. Na kwa hiyo kitendo chake cha kuwa mwaminifu kuwasaidia watu, Bwana alikikubali, na malaika akatumwa ili aje amsaidie njia bora ya kutoa sadaka zake. Akamwambia, tuma watu kwenda Yafa, na huko Yafa kuna mtu anaitwa Simoni Petro. Huyu yuko kwenye nyumba ya mtu anaitwa Simoni mtengeneza ngozi iliyo kando ya bahari, na utakapofika kwake mwambie nimekutuma mimi, aje akuelekeze mambo unayopaswa kufanya. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu akachagua watu watatu, akawaeleza kile kisa, akawatuma. Na hao watu watatu hawa wakaanza safari. Wanapokaribia Yafa siku ya pili, Simoni Petro alikuwa nyumbani mwake, akahisi kwamba anahitaji maombi, akapanda ghorofani, akaanza kuomba. Katikati ya maombi likaja shuka kubwa lina vyakula vyote najisi. Alafu sauti ikamwambia, Petro, amka uchinje Ule. Yeye akajibu, sijala kitu kilicho najisi tangu kuzaliwa. Lile ikaenda, ikaja mara ya pili, ikaja mara ya tatu. Mara ya tatu ile sauti ikamwambia, alivyovitakasa Mungu mwanadamu asiviite najisi. Na maono yakaisha, naye akashtuka, akaanza kujiuliza kuna nini, hiki ni kitu gani? Wakati anajiuliza hiki ni kitu gani, hiki ni kitu gani, Roho Mtakatifu akamwambia jambo fulani katika Matendo sura ya 10 fungu la 19 na 20. Roho Mtakatifu kwa kuwa alikuwa anarekebisha matoleo akamwambia hivi, 19,
Na Petro alikuwa akifikiri yale maono, Roho akamwambia,
na Roho akamwambia,
wako watu watatu wanakutafuta,
wako watu watatu wanakutafuta,
basi ondoka ushuke ufuatane nao,
ondoka ushuke ukafuatane nao, usiwe na mashaka,
usione tashwishwi, kwa maana ni mimi niliyewatuma.
kwa maana ni mimi niliyewatuma. Hawa watu walitumwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Na Petro alikuwa anaandaliwa, maana Petro asingeweza kwenda kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo Mungu alijua, Roho alijua Petro atakwenda, na ndiyo maana akamwandaa. Petro anapofika kwa Kornelio, neno la Bwana linasema anapofika kwa Kornelio, katika fungu la 24, soma hapo, anamwambiaje Kornelio?
Matendo 10 fungu la 24, neno la Mungu linasema, siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka akamlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi ni nani? Ni mwanadamu. Mimi nani? Ni mwanadamu. Fungu la 27. Na katika kusema hayo akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Akamwambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Kwa hiyo Petro anasema nimekuja kwa sababu Mungu ameshughulika na mimi, nisingekuja, ila Mungu ameshughulika na mimi. Kwa hiyo swali la msingi, kwa nini Roho Mtakatifu anashughulika na matoleo kwa kiwango hicho? Sababu ziko nyingi. Vipo vitu muhimu vilivyotolewa na Bwana katika tukio moja, na mtu akicheza na vitu hivi, mtu huyo atapokea alama ya mnyama na chapa yake. Cha kwanza, amri 10 alizitoa kwenye mlima wa Sinai mwenyewe, hakumwamini mtu, alishuka mwenyewe akazitamka, akaziandika. Na wana wa Israeli walipoziona wakapiga kelele, wakasema, Mungu aseme na sisi, wewe nenda ukazungumze naye. Musa akaenda. Soma nami Kutoka 20 mstari wa 18. Musa akaenda akaingia ndani ya wingu. Musa akaenda akaingia ndani ya wingu. Soma hapa.
Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona haya wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na Utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo.
Kwa hiyo Musa akaenda sasa mbele za Mungu, na akiwa ndani ya wingu hilo, cha kwanza Mungu alichomwambia baada ya kuwa amekwisha maliza na mambo ya amri 10, cha kwanza fungu la 24,
Utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho kwa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
Sura ya 10 fungu la kwanza na la pili.
Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ikupasayo kutenda.
Kornelio ameona maono, akiwa anaomba, alikuwa anatoa sadaka zake, anawapa watu. Mungu alimkubali kwa kuwa nuru yake ya ibada ya matoleo ilikuwa namna hiyo, na alikuwa sio Mwisraeli, alikuwa Mrumi huyu kutoka Italia. Na kwa hiyo kitendo chake cha kuwa mwaminifu kuwasaidia watu, Bwana alikikubali, na malaika akatumwa ili aje amsaidie njia bora ya kutoa sadaka zake. Akamwambia, tuma watu kwenda Yafa, na huko Yafa kuna mtu anaitwa Simoni Petro. Huyu yuko kwenye nyumba ya mtu anaitwa Simoni mtengeneza ngozi iliyo kando ya bahari, na utakapofika kwake mwambie nimekutuma mimi, aje akuelekeze mambo unayopaswa kufanya. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu akachagua watu watatu, akawaeleza kile kisa, akawatuma. Na hao watu watatu hawa wakaanza safari. Wanapokaribia Yafa siku ya pili, Simoni Petro alikuwa nyumbani mwake, akahisi kwamba anahitaji maombi, akapanda ghorofani, akaanza kuomba. Katikati ya maombi likaja shuka kubwa lina vyakula vyote najisi. Alafu sauti ikamwambia, Petro, amka uchinje ule. Yeye akajibu, sijala kitu kilicho najisi tangu kuzaliwa. Lile likaenda, ikaja mara ya pili, ikaja mara ya tatu. Mara ya tatu ile sauti ikamwambia, alivyovitakasa Mungu mwanadamu asiviite najisi. Na maono yakaisha, naye akashtuka, akaanza kujiuliza kuna nini, hiki ni kitu gani? Wakati anajiuliza hiki ni kitu gani, hiki ni kitu gani, Roho Mtakatifu akamwambia jambo fulani katika Matendo sura ya 10 fungu la 19 na 20. Roho Mtakatifu kwa kuwa alikuwa anarekebisha matoleo akamwambia hivi, 19,
Na Petro alikuwa akifikiri yale maono.
na Roho akamwambia,
Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta.
wako watu watatu wanakutafuta,
Basi ondoka ushuke ufuatane nao,
ondoka ushuke ukafuatane nao, usiwe na mashaka,
usione tashwishwi, kwa maana ni mimi niliyewatuma.
kwa maana ni mimi niliyewatuma. Hawa
Na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka akamlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi ni nani? Ni mwanadamu. Mimi nani? Ni mwanadamu. Fungu la 27. Na katika kusema hayo akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Akamwambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Kwa hiyo Petro anasema nimekuja kwa sababu Mungu ameshughulika na mimi. Nisingekuja, ila Mungu ameshughulika na mimi. Kwa hiyo swali la msingi, kwa nini Roho Mtakatifu anashughulika na matoleo kwa kiwango hicho? Sababu ziko nyingi. Vipo vitu muhimu vilivyotolewa na Bwana katika tukio moja, na mtu akicheza na vitu hivi, mtu huyo atapokea alama ya mnyama na chapa yake. Cha kwanza, amri 10 alizitoa kwenye mlima wa Sinai mwenyewe, hakumwamini mtu, alishuka mwenyewe akazitamka, akaziandika. Na wana wa Israeli walipoziona wakapiga kelele, wakasema, Mungu aseme na sisi, wewe nenda ukazungumze naye. Musa akaenda. Soma nami Kutoka 20 mstari wa 18. Musa akaenda akaingia ndani ya wingu. Musa akaenda akaingia ndani ya wingu. Soma hapa.
Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona haya wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo.
Kwa hiyo Musa akaenda sasa mbele za Mungu, na akiwa ndani ya wingu hilo, cha kwanza Mungu alichomwambia baada ya kuwa amekwisha maliza na mambo ya amri 10, cha kwanza fungu la 24,
Utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
kwenda madhabahu ya kutolea kafara wanyama, kutolea sadaka na zaka zako kwenye wingu, siku ile ambayo Mungu alitoa amri 10. Na ndiyo maana maandiko yanasema katika Walawi 27 na fungu la 30 na 32.
Neno la Mungu linasema, Mambo ya Walawi 27 fungu la 30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka ya fungu la 32, tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
Fungu la 32. Haya maagizo aliyatoa wapi? Fungu la 34.
Haya ndiyo maagizo Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima wa Sinai.
Haya maagizo ya matoleo ya zaka na amri 10